Katika nyumba yako. Baba, tusikae tu, tusikae tunapotezea wengine wabarikiwe. Nomanyete kwa mifuko. Maana naona mioyo yao iko mbali, zingine tofauti monene ira nimeika twensi rendo atoka omong'aini oyo orarore ebinto buna bigokorekana. Ase amagoso abange kwa sababu yote ambaye iwe ni ugonjwa wa kifafa, iwe ni ugonjwa usiojulikana, apone kwa jina la Yesu, akombolewe na kufunguliwa kwa jina la Yesu. Baba, yeyote anayeshiriki hii asiondoke kwa mlango vile aliingia, bali atoke amefunguliwa na amepona katika jina la Yesu. Tunaomba na kuamini. Ili jambo lisionekane kama ni jambo ambalo tu tunafanya kwa sababu watu wengine wanafanya. Tete tokorege ntekemo abantu abanene mwensi bichaka ko bangerenia na ndogo tena ni sadaka yao. Anza kupanga laini pale, toa hizi viti za mbele hapa. Asha nkonye bwangu bwangu nche ntakete mwakora bunango bate bwangu kwa igule na kwanire immediately kimbia pale, si kusongeza nyuma, ni kutoa, kuziwekanisha. Ukisongeza nyuma unafinya wale wako nyuma. Kusiwekanisha ama toa, space ni kubwa kwenda huko. Ukipewa bahasha usitoe sadaka kama sijakwambia. Don't give kama sijakwambia. Ukiwa kwa laini utaendelea kujipanga kutoa kama unatoa kwa simu. Na leo arau mimi nitahakikisha nimeona message yako, because I want kukumake ufanye kitu ambacho ni cha ukweli na kitu cha maana. Kama unatuma kwa simu, allow mimi kwamba nitaangalia message yako ndio nikubariki. So itakuwa ni vizuri. Na wakati ambapo tunashiriki meza takatifu ya Bwana, tafadhali ninaomba wakati wote unaposikia usikose kuwa na kitu kwa mkono, because kile unapokea bila chochote hakina chochote kwa maisha yako. Lakini unapopokea ukiwa umejiandaa, nkonyere ebirogo ebi birwa ebi ni ya abantu babangere gochiare nande kango mwabangetere ni kare bunango na gukwana moko na gwetaga origo ebesa nkwamanyete nkoruore sadaka ulikuwa unajua ha, usitoe. Mimi leo nataka nipokee sadaka zenu. Leo niruhusu nifanye peke yangu without hata asha, ili kitu kifanyike vizuri. Kwa hivyo watu pangeni laini. Tolee kitambaa. Sawa. Sasa ukifika hapa kwa kuchukua mwili, usisisimuke mpaka unachukua kitu unatetemeka unaangusha. Hakikisha unashirikia hapa, unaniachia kikombe hapa. Hiyo kitu iko wapi? Plastic kameenda wapi? Hakikisha umeweka hiyo kikombe unashiriki hapa. Mtu anaanza na mwili unashiriki, then ndio unakunywa kikombe. Halafu itakuwa ni vizuri. Sawa sawa. Endelea kujipanga kwa kutoa sadaka. Sadaka na nao nataka utoe. Wale wanatoa kwa simu, sasa nimewabariki kwa jina la Yesu. Anza kuingia kwa kulipa. Simu tunaingia kwa lipa na M-Pesa, tunaingia pale kwa account, tunaweka kwa bank. Na mimi nyingine iko hapa. Ndio ile pale na nyingine iko pale. Na leo nitahakikisha nimeona kwa jina la Yesu. Na simu yako iko wapi? Simu yao ngayere. Posiboli, simu yao ngayere. Oh, ayo nao mukristo muya. Ana batogo ikana igoro. Nyoki ngota itakora abantu na bakurwe sadaka. Kisha haraka haraka gosaina tabwati more. Tabwati kirete. Kwanyokire. Nyenge gocha okibeke pin onge aga. Nere.
Treasurer bwe kanisa buna ngotoma ebesa nabo ekong'ikera iga nanyerora. Nitakuwa nimeishika kwa mkono. Alafu watoto watafuata hawa mama hapo, mbora mtu asitoke nje. Abana na moko rera ini buna yabere. Chiasha chiasha timbanyora gati gati mbanyore maega pi. Kera ba kera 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 mokoreta abana mobe bosibwa abana. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa 24, maandiko inasema hivi, nisikilizeni kwa makini maana nasoma, tukishiriki tunashiriki tu kwa pamoja. Maandiko inasema hapa, kama tutawezana na hii. Naye akiisha kushukuru akaumega. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya mwili huu. Watoto wako wanaposhiriki, maandiko inasema kwamba mwili unaleta uzima, na hii ndiyo network ya kufufuka kwa siku ya mwisho. Maana maandiko inasema waliokufa katika Kristo watafufuka kwanza, kisha tutaenenda kumuraki Bwana Yesu mawinguni. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya mwili huu. Pitia kwa mwili huu watu wapata uzima. Mauti ipite kando, magonjwa yapite kando, rahana zipite kando. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu uliofanywa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. 24. Na hivi hivi baada ya kukula akakitoa kikombe, akasema, kikombe hiki ni agano jipya kwa damu yangu, na kwa kushiriki mumeweka agano jipya pamoja na mimi. Ninakushukuru kwa sababu ya kikombe hiki. Watoto wako wanaposhiriki, naomba neema, kibali na nguvu zako. Na Baba, ivunje kila maagano. Wengine waliweka na maboyfriend, wengine waliweka na magirlfriend, inawasumbua. Wengine waliweka kwa wachawi, wengine waliweka kwa waganga, wengine waliweka kwa watu fulani, wengine walitamukiwa na maanko, maanti na watu na marafiki na hata walimu kwa shule. Baada ya hayo akashukuru akasema, toeni hiki munywe, kwani ni agano langu kwa sababu ya ondoleo la dhambi. Sasa nataka tufanye kidogo tu. Unanipa sadaka kwa mkono, kisha ninakuombea. Alafu unafanya vile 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 nimesema, unashiriki tu hapa hapa. Unajichukulia hii, lakini uhakikishe isitoke mbili. Ikitoka mbili umevunja agano. Kisha damu hii umechukua moja. Alafu kwa sababu sisi ni watu wazima, hii damu ninaomba ikiwezekana sisi watu wazima tuchukue hii ndogo, ndio watoto wakija at least wachukue hiyo kubwa, maana mtoto hataweza kukujicontrol na kadogo. So tunaanza kushiriki. Baba, kwa jina la Yesu ninakutabiria mema mwezi wa 8. Utatembea na baraka za Mungu na nguvu na uwezo wa Mungu. In Jesus name. Ukifika pale endelea kuomba. Endelea kushiriki.
Baba, kwa jina la Yesu ninatabiri mema mwezi wa 8, baraka, neema na kibali cha Bwana. Magonjwa yapite mbali, laana na mikosi. In Jesus name. Baba, kwa jina la Yesu ninatabiri mema mwezi wa 8, baraka na kibali cha Bwana. Magonjwa, maradhi na mikosi pita mbali kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Na kutabiria mema mwezi wa 8, baraka, neema na kibali cha Bwana, nguvu na uwezo wa Mungu. Mapepo na rahana zishindwe kwa jina la Yesu. Bwana akupe uzima. Kwa jina la Yesu ninatabiri mema mwezi wa 8, baraka, kibali na neema ya Mungu. Magonjwa, maradhi na mikosi ishindwe kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Thank you. Shiriki tu. Baba, kwa jina la Yesu, mwezi wa 8 natabiri baraka, neema na kibali cha Bwana. Magonjwa, maradhi na mikosi sio sehemu yako. Pokea afya na uzima. Pata afya in Jesus name. Thank you. Mwezi wa 8, songa. Natabiri baraka, neema na kibali cha Bwana. Magonjwa, maradhi na mikosi sio sehemu yako. Pokea uzima, pata afya in Jesus name. Wale wameshiriki wote mnaenda pande ile, mnaendelea kuomba. Usikae mahali ulikuwa because kuna maroho tunavunja. Mwezi wa 8 natangaza baraka, neema na kibali cha Bwana. Magonjwa, maradhi na mikosi sio sehemu yako. Pokea uzima kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Hata kama umeacha vitu zako pale utaenda tu. Nashukuru kwa fungu, nashukuru kwa sadaka. Chukua. Mwezi wa 8 natabiri baraka, neema na kibali cha Bwana. Magonjwa, maradhi na mikosi sio sehemu yako. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Amen. Mwezi wa 8 natabiri baraka, neema na kibali cha Bwana. Magonjwa, maradhi na mikosi sio sehemu yako. Pokea uzima, pata afya in Jesus name. Tunaweka huku juu, usinipe kazi mara mbili. Chukua. Utatoka mgeni naye baba. Mwezi wa 8 pokea baraka, neema na kibali cha Bwana. Magonjwa, maradhi na mikosi sio sehemu yako. Pokea na pata afya. Kila rahana na tumbo kuumwa na vitu vingine, ulcers, allergy na vingine. Out in the name of Jesus. Chukua. Ukinipa sadaka unachukua, unashiriki tu, weka kwa mdomo. Hiyo ingine sasa damu shikilia. Mwezi wa 8 natangaza baraka, neema na kibali cha Bwana. Magonjwa, maradhi na mikosi sio sehemu yako. Pokea afya, pata uzima kwa jina la Yesu. Mwezi wa 8 natabiri baraka, neema na kibali cha Bwana. Magonjwa, maradhi na mikosi sio sehemu yako. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Mwezi wa 8 natabiri baraka, neema na kibali cha Bwana. Magonjwa, maradhi na mikosi sio sehemu yako. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Mtoto akontroliwe tafadhali. Utakuja kuwa mkali hapa sasa vibaya. Shiriki, shiriki, shiriki. Thank you. Chukua hata damu. Ili naweza achilia nguvu zinashuka hapo kuwa umeshiriki kwanza. Weka pale. Mwezi wa 8 natangaza baraka, neema na kibali cha Bwana. Magonjwa, maradhi na mikosi sio sehemu yako. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Mtumishi wa Mungu, nenda na amani ya Bwana kwa jina la Yesu. Thank you. Aha, umekuja. Ni yako ama ni ya mzee? Haya, mchukulie moja, mpe ashiriki. Mubwatire, ukonye. Mwezi wa 8 natangaza baraka, neema na kibali cha Bwana. Magonjwa, maradhi na mikosi sio sehemu yako. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Ashiriki kwanza. Weka kwa mdomo.
Haya, kunywa. Mwezi wa 8 na tabiri baraka, neema na kibali cha Bwana. Magonjwa, maradhi na mikosi sio sehemu yako. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Thank you so much. Amen. Nyataro ko gosuka iga twana kwebanga. Oh. Oyo go fatekire tigairane. Mbuya mono. Mwezi wa 8 na tabiri baraka, neema na kibali cha Bwana. Magonjwa, maradhi na mikosi sehemu yako. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Pokea uzima, na mauti hayana nafasi juu yako. I see the spirit of death, lakini ishindwe kwa jina la Yesu. Bwana akupe afya in the name of Jesus. Mwezi wa 8, baraka, neema na kibali cha Bwana. Magonjwa, maradhi na mikosi sio sehemu yako. Pata afya, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima kwa jina la Yesu. Amen. Sasa mama, kuja unisaidie tukifika hapa. Haya, msaidie kuchukua hiyo. Na mweke kwa mdomo tu direct. Chukua nayo hii. Mwezi wa 8, baraka, neema na kibali cha Bwana. Magonjwa, maradhi na mikosi sio sehemu yako. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Tafadhali muhakikishe mnapea watoto sadaka wakija hapa. Inakuwa ni vizuri anajiconnect na kile kitu ambacho kinafanyika. Mwezi wa 8, baraka, neema na kibali cha Bwana. Magonjwa, maradhi na mikosi sio sehemu yako. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Mwezi wa 8, baraka, neema na kibali cha Bwana. Magonjwa na maradhi na mikosi sio sehemu yako. Pata afya na pokea afya. Pokea, receive in Jesus name. Mwezi wa 8, baraka, neema na kibali cha Bwana. Magonjwa, maradhi na mikosi sio sehemu yako. Pata afya na pokea uzima in Jesus name. Receive healing. Shiriki tu, kuwe na haraka, hiyo kikombe ni kubwa. Mwezi wa 8 natangaza baraka, neema na kibali cha Bwana. Magonjwa, maradhi na mikosi sio sehemu yako. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Ashiriki kwanza hiyo. Control watoto. Acha atafune kidogo. Usongeze. Mwezi wa 8 na tabiri uzima, baraka na afya kwa maisha yako. Pata uzima, pokea afya kwa jina la Yesu. Mwezi wa 8, baraka, neema na kibali cha Bwana. Magonjwa, maradhi na mikosi sio sehemu yako. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Haya. Sadaka, sadaka ukipewa na mzazi wacha kuweka kwa mfuko. Acha kupea. Ukienda kwake mwambie mama acha kuniaibisha kwa watu. Wachikilia nitafika hapo. Mwezi wa 8, baraka, neema na kibali cha Bwana. Magonjwa, maradhi na mikosi sio sehemu yako. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Mnasikia watoto? Mhakikishe mnasumbua watoto. Mzazi asikulipie school fees hapa, vitu vingine ajui vile anafanya. Mwezi wa 8, baraka, neema na kibali cha Bwana. Magonjwa, maradhi na mikosi sio sehemu yako. Pokea uzima. Mimi nawaambiaga afadhali wewe usikose sadaka kwa sababu wewe umeshakuwa mtu mkubwa. Ekia ukielile. Lakini mwana zinge njoko mwagachera mwae sadaka. Mwezi wa 8, baraka, neema na kibali cha Bwana. Magonjwa, maradhi na mikosi sio sehemu yako. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Usipee mtu kama hajaleta sadaka. Kutoka kaenda ka. Na ndio nini? Si maanishi kwamba ukuwe na sadaka. Yaani tunaona hiyo protocol. Mwezi wa 8 si upokee baraka, neema na kibali cha Bwana. Magonjwa na maradhi na mikosi sio sehemu yako. In Jesus name. In Jesus name. Pokea afya kwa jina la Yesu. Ya Mungu anaenda kukusaidia ukuwe mtoto mzuri. Sawa sawa? Vile umeanza kukua hivyo, Mungu anaenda kukusaidia kwa njia kubwa. Mwezi wa 8, baraka, neema na kibali cha Bwana. Magonjwa, maradhi na mikosi sio sehemu yako. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Watoto mnawakunywisha pole pole. Mo kero kero mtu atigete. Mwezi wa 8, baraka, neema na kibali cha Bwana. Magonjwa, maradhi na mikosi sio sehemu yako. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Saidia huyu wako hapa sasa ndiye anataka. Mwezi wa 8, baraka molete rende gocha. Mwezi wa 8, baraka, neema na kibali cha Bwana. Magonjwa, maradhi na mikosi sio sehemu yako. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Amina.
Mwezi wa 8, baraka, neema na kibali cha Bwana. Magonjwa, maradhi na mikosi sio sehemu yako. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Tusonge hivi. Mwezi wa 8, umeshiriki? Mwezi wa 8, baraka, neema na kibali cha Bwana. Magonjwa, maradhi na mikosi sio sehemu yako. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Ni mimi ndio napea kwa sadaka. Mimi ndio napea sadaka. Good. Ameshiriki wengine? Sawa, kunywa. Enjoy pole pole. Mwezi wa 8, baraka, neema na kibali cha Bwana. Magonjwa, maradhi na mikosi sio sehemu yako. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Amen. Kwa sinyu bono kubakonya. Webire. Oh. Chukua hiyo. Twende na system yangu. Mwezi wa 8, baraka, neema na kibali cha Bwana. Magonjwa, maradhi sio sehemu yako. Pokea uzima. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Amen. Sadaka nyikaranga ega. Mwezi wa 8, baraka, neema na kibali cha Bwana. Magonjwa, maradhi na mikosi sio sehemu yako. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Mwezi wa 8, baraka, neema na kibali cha Bwana. Magonjwa, maradhi na mikosi sio sehemu yako. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Amen. Yeyote ambao unanifuata hapo kwa mtandao, yuko pamoja na sisi, lakini pia umeshiriki pamoja nasi kiroho. Kama uko kwa nyumba yako, ili tufanye hili tendo pamoja, unaweza chukua hata maji, amini ni damu ya Yesu. Na unaposhiriki, Bwana akuponye, Bwana akufungue, Bwana akukomboe kwa jina la Yesu Kristo. Na pia unaweza toa sadaka yako, kuna njia ya kutoa sadaka hapo, na Bwana atakubariki kwa jina la Yesu. Hebu simama juu kwa miguu yako mahali pale umekaa, usitoke hapo. Ninakutabiria kwa jina la Yesu. Mwezi wa 8 hapo kwenye mtandao utakuwa ni mwezi wa baraka, utakuwa ni mwezi wa neema, utakuwa ni mwezi wa kibali kwako. Na unapoamini pale ulipo, pokea kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Pata afya kwa jina la Yesu. Utatembea na neema ya Mungu, utatembea na kibali cha Mungu, utatembea na ushindi wa Mungu. Ni wewe ninazungumzia ya kwamba kuna kitu Mungu atatenda mwaka huu kwa maisha yako, na utaona surprise, na hiyo ipokee mara moja, ipokee mara moja, ipokee mara moja, ipokee mara moja. Pokea nyota yako, pokea afya yako, pokea baraka yako, pokea hiyo kazi, uingie kwa hiyo ofisi, uwe na kibali kwa hiyo kazi, pokea kwa hiyo gari, pokea kwa hiyo nyumba huko, pokea neema ya Mungu. Hebu wale wako hapa mshangilie, maana kuna watu wamepokea pale. Na wewe ambao uko hapa, inua mikono juu, upokee vile wale wamempokea. Na kutabiria mwezi wa 8, na kutabiria mwezi wa 8, na kutabiria mwezi wa 8, utakuwa ni mwezi wa makuu kwa maisha yako, utakuwa ni mwezi wa baraka kwa maisha yako, utakuwa ni mwezi wa neema kwa maisha yako. No accident, hakuna ajali za barabara, hakuna mikosi. Bwana atakuwa na wewe uingiapo, Bwana atakuwa na wewe utokapo. Amina yako imeanza kurara. Bwana atakuwa na wewe urarapo. Yeyote aliye kinyume na maisha yako mwezi huu, Bwana anaenda kuaibisha maadui wako. Ndio mtoto ajue hii ni madhabahu, hii ni wapi, hii ni wapi. Hata kama sio wako. Ukiona anakusumbua mara mbili, chuna yeye. Ndio mzazi ashikilie mtoto wake. Yes. Na huyo anajua shida yake, tutamfanyia deliverance leo. Mgani? Oh, acha? Hujashiriki? Kwa nini? Ulikuwa nje?
Sasa baraka si tumeshapeana? Si hata yako nani aliambiwa, jamani, nimeshabariki ndugu zako, nitakufanya aje sasa? Ndio maana nasema tunakuwa kanisani wakati wote, kwa sababu ni mgeni kidogo, chukua, chukua tu kineema. Asante kwa kumfaitia, lakini ni vile nimefunga tu macho macho. Mwezi wa 8, baraka, neema na kibali cha Bwana, magonjwa, maradhi na mikosi sio sehemu yako. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Amen. Nimerudi tu nyuma kwa sababu ya upendo, sirudiki nyuma. Nimesema hivi, mwezi huu kawe na ushuhuda mpya kwa jina la Yesu. Mwezi wa 7 umekuwa ni mwezi wa mapumziko. Mwezi wa 8 uanza kuona matokeo ya mapumziko kwa jina la Yesu. Yeyote anakupiga vita hapo mahali unafanya biashara hapo hapo, au wanaokupiga vita ninaachilia moto mara moja. Hiyo vita ninawarudishia, hiyo mishale ninawarudishia, hiyo maneno ninawarudishia, na ninakutabiria utakuwa na kibali. Utauza vile hujawahi uza, utakuwa na wateja vile hujawahi kuwa na wateja. Kama unaamini sema amina na nguvu. Bwana wabariki, Bwana watende mema, Bwana waonekanie, Bwana washindanie, Bwana awasidisie. In the name of Jesus. Wakati Yesu alipokuwa na enda kuandaa meza, alienda akaomba kwa hoteli ya mtu. Na yule ambaye alimpea hoteli akampa mpaka vitu vya kuandalia. Yeyote aliyetusaidia kwa kuandaa hizi, tunaomba Mungu ambariki maradufu kwa jina la Yesu. Tunaomba Mungu ambariki maradufu kwa jina la Yesu. Wachawi na wenye uwivu msiseme amina. Tunaomba Mungu ambariki kwa jina la Yesu. Before Sunday kuna watu watakuja na ushuhuda hapa. Nasema before Sunday kuna watu watakuja na ushuhuda hapa. Naomba Jumatano hii usikose, maana kuna kitu Mungu ameniambia vile tu nimewaombea hapa. Jumatano hii usikose kwa ibada ya Jumatano kama inawezekana. Hata kama ni saa 11 lakini upatikane hapa. Usikose. Kuna kitu tu Mungu ameniambia kinaenda kutendeka on Wednesday hii. Na kitatendeka kwa yule mtu atakuwa kwa ibada ya jioni. Tutakuwa na nyumba kwa nyumba, but tutakuwa na ibada ya jioni. Mungu ameniambia tukiwa hapa on Wednesday, amenikonfirmia tu kwamba kuna kitu kinaenda kutendeka. Alafu mami, Mungu amenionyesha the spirit of death. Kuna watu wanaokutafuta. Na hiyo nimekufunulia kiroho, nataka uelewe. Kuna watu wanaokutafuta wewe. Unaweza kuuliza ni nani ngokondiki na injo mutaka, lakini kuna watu wanakutafuta. Kuna vita fulani vimepangwa kisirisiri. Nimesikia tu nikiomba, lakini ninaomba Mungu akupe ulinzi kwa jina la Yesu. Nasema Mungu akupe ulinzi kwa jina la Yesu. Hakuna kifo cha ghafla kwako. Hata kama wataweka madawa wapi, tumeicancel in the mighty name of Jesus. Bwana wabariki. Toa hii meza hapa niwaonyeshe sasa, niwafundishe kitu kingine hapa kabla watu wakae. Ni kama mnajirudia kwa makosa. Bwana asifiwe. Siku nyingine ukikuja na sadaka hivi, usijaribu kuleta. Don't make this mistake again. Tuko online ama tumetoka? Watu wa online tulishamalizana na wao. Bwana wabariki.